Si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko.
Anaonekana ni mtu wa zamani kuanzia kiatu mpaka kichwani.
Kwanza stori zako za zamani zinanifanya nianze kuona ulimwengu mpya.
Bahati mbaya wako lakini one day ningekuja hapa na redio yangu ile ya cassette.
Naomba nikabidhi nafsi yako tu.
Brother. Na?
Takubabua.
Mbaya zaidi sijawahi kuona mwanamke mweusi hata mmoja tangu nimerudi. Wanawake wote weupe.
Wewe koma, koma, koma. Umenisikia? Koma, mimi siwezi kuwa wifi yako. Mambo mnayofanyia hapo mambo ya dharau kabisa.
Dadangu,
Mimi ni mjinga, najua kama nakuja. Ulikuwa unajua kama nakuja.
Wewe kuja Hamna.
Na maana hii ndio michezo inayoendelea.
Mimi najua kila muda wote ukitaka kuja unakuja. Sasa nakushangaa tu nafika hapa. Baadaye uniuliza vitu vya bado unaanza kuna nini? Wewe umewahi kutembea na ndugu yako. Hilo swali nimekuuliza, wewe kutembea na ndugu yako. Hivyo sio fresh bwana unafanyiana. Hata kama unanipa hela. Vitu vingine unanipa hela lakini muda mwingine nisikilize na mimi Sio nimechoka, yaani wewe basi.
Nadhani umeshachoka raha za Nadhani umeshachoka raha.
Basi, sikiliza baby, njoo nikwambie, Baby, sikiliza kwanza.
Umeshachoka, umeshashindwa kuishi mjini. Umeshashindwa kuishi subiri. Umeshachoka kuishi mjini eh?
Baby,
Unataka urudie maisha yako yale ya awali Abdul.
Ah, Basi nikwambie kwanza kitu.
Umeshachoka eh? Uniambie kitu gani kipya? Nimeona kwa macho yangu mwenyewe. No, thank you. No. Wewe umetoka kumshika huyo afu unishike mimi.
Sikiliza kwanza, njoo basi tuongee basi.
No, sorry. Siko tayari.
Sasa tuongee.
Kwa hili niloliona leo, kwa hili niloliona leo. Mwisho leo utakula jeuri yako.
Ah.
Achana na mimi.
Keti. Keti. Hapo nenda shamba tu hapa. Toka hapo unataka nini leo? Afu wewe mshamba sana mbona unaona furahia tu usiniguse kusogea huko. Toka hapa. Alafu unajua na utakula nini hapo? Nakaa hapo nacheka cheka tu. Wakati mtu tulishamweka fresh yule. Ah, toka hapa, toka.
Unajua Madam Vivian? Hawa wanafunzi wakitoka break wanachelewa sana kurudi shule. Sijui tatizo ni nini.
Alafu mimi hili swala nishaliona. Wakienda kwa yule babu yule ni kama wameenda kwa mtoto mwenzao.
Yule anaitwa si Babu Chalaza?
Huyo huyo.
Yule mzee yule. Habari zake nimezipata. Unajua simuelewelewe. Yule mzee atakuwa anafanyia watoto vitu fulani sio vizuri. Kweli. Mimi nachoona tufanye uchunguzi.
Hasa huo uchunguzi mwenzangu tunafanyaje kwanza?
Kweli sikia madam nikwambie. Tufanyie uchunguzi swala hili, tumchunguze yule mzee anawafanyia watoto vitu sio vizuri. Mimi nakwambia ukweli, maana simuelewelewi kabisa.
Hilo nishalifuatilia sana. Yaani mtoto akitoka hapa ule muda wa break ule anaweza kakaa hata nusu saa nzima. Umeshaingia darasani, umeshaanza kufundisha, mtoto ndo anaingia. Ukimuuliza anatoka kwa Babu Chalaza.
Hivyo Babu Chalaza ni nani huyo mzee huyo? Alafu unajua wazazi wanatuamini sana. Ili swala tusiliache hivi hivi likaendelea. Kweli sio vizuri kwa sababu
lakini pia kabla tujaanza kufanyia uchunguzi inabidi tukae tufikirie kwa kina. Alafu tupate mbinu mbadala.
Mimi nakutafuta huko ndani, kumbe umekaa huko.
Ah, ni bora tu nikaa hapa nje.
Nimekuwekea katu niangalie pale.
Asante, sema tu. Hapa ndo pananifaa. Nakaa tu.
Nakuona mwenyewe unapendeza siku hizi.
Jambo usilolijua ni sana usiku wa giza. Hapa nyumbani kuna vitu ambavyo vipo vinatokea ambavyo yani wewe hata hujui, na nikikwambia mwenyewe hautoishi hapa. Huku ndani mama.
Irene, hebu naomba unichukulie simu yangu pale uniletee.
Be. Ah, sawa.
Wewe, ulikuwa unaongea nini? Umwambia nini dadako? Nishakwambia mambo tunayoongea hapa ni mimi na wewe. Akija akijua huyo, nitakufanya kitu kibaya. Nitakuchukua, nitakukunja kunja, nitakufinyanga, nitakutia kwenye pochi yangu. Alafu nitakuwa nazunguka nawe kila sehemu unayoenda. Unanielewa? Sitaki kuongea na mtu yoyote ya mambo tunayoongea humu ndani. Unanisikia wewe? Wewe, unanielewa? Wewe jitie kiburi tu. Ndio. Nataka ukazane kusoma mwanangu. Soma uje uwe pilot mwanangu. Si unajua tena tunakutegemea.
Sawa.
Tayari? Haya, asante. Baadaye basi. Malizia ile kazi nilokuachia. Bye.
Karibu.
Oh, asante.
Safi tu. Nafikiri nimekupa masharti yangu machache, lakini hujajua masharti yangu yote ambayo natakiwa kuyafuata. Sasa hatuwezi kuzungumza kila kitu hapa.
Okay.
Kwa hiyo tuende ndani. Fungua tu mlango tuanze tu.
Shemeji. Shem, samani. Nakuomba mara moja.
Na haraka.
Nakuomba. Umependeza.
Asante sana.
Samani, nilikuwa nimekuandalia koti.
Ah, leo sina mpango wa kuvaa koti.
Shem. Ukivaa koti nafikiri utaonekana vizuri zaidi kuliko hivyo ulivyo.
Nashukuru kwa mtazamo wako, lakini haya mavazi ameniandalia mke wangu. Na ndio muonekano ambao anategemea nitaonekana leo. Ila asante kwa mawazo yako mazuri.
Unajua? Tangu nimeweza kukufahamu, tangu nimeweza kuingia kwenye hii nyumba, sijawahi hata siku moja kuona umevaa umechukiza. Siku zote unapendeza, lakini leo naomba basi na mimi nionyeshe maridadi wangu kwako.
Sawa, haina shida. Basi naliomba nitalivaa mama Irene.
Mambo vae hapa. Unajua sisi wanawake tunapenda sana mwanaume mwenye muonekano mzuri, akivaa, akipendeza, huwa tunapenda. Hachoshi kumwangalia.
Mkukila. Mkukila.
Niko huku.
Yaani mimi nimekaa muda wote na kutafuta ndani kule, kumbe umejificha huko. Maana yake nini sasa? Na maana nilipokuwa naita usikii.
Nilikuwa sijakusikia.
Alafu jiko lote kule kote pakubwa nini mpaka nyuma kule umeona kote hapafai kukaa kuchambulia mchele. Hapa leo ndo umejisikia kuchambulia mchele. Kwa hiyo ina maana mtaa mzima wote wakiingia kwamba leo Chief Cook anapika wali ndani. Tena tunapikiwa na mwanaume, si ndo maana yake?
Ah, sio hivyo. Kule nimeona tu kikapu mwenyewe naona kama niko alone, bora huku kidogo upepo upepo kama hivi fresh.
Sharobalo utakutoa roho wewe. Anyway, nataka jibu langu kijana. Kama unahitaji kukaa humu ndani. Nikiongea mara hii mimi mwenzio na Abdul mara hii. Kesho kwenu.
Usifanye hivyo. Unajua mimi kwetu kule maisha yenyewe magumu.
Usinifiche, niambie umeona nini?
Nakwambia, lakini sasa wewe usinitaje.
Sasa nikutaja mimi ningekuwa nataka kutaja ningekupa hiyo kazi. Hebu niambie nini? Umeona nini?
Ana hapa bwana kuna mtu alikuja. Sawa eh? Dada mmoja hivi mweusi mweusi, mzuri, ana shape kweli yani.
Sema?
Kwa mimi naomba yani uvae hapa nikuone, hata kama utakuwa kuna marekebisho nikurekebishe mimi mwenyewe. Nakuomba.
Sawa, haina shida. Wala usijali, usijali. Niko sawa. Hapo sawa.
Naomba nikufunge.
Hamna, sifungi. Silifungi. Sasa nalifungaje huko natembea?
Nilikuwa nataka nione tu jinsi utavyoonekana nadhifu zaidi kuliko hivyo.
Wala usijali, naomba nikimbie. Nashukuru lakini. Asante.
Sawa.
Ah.
Shem. Kazi njema.
Asante.
Lakini sasa amekuja sijajua nini kilichokuwa kimeendelea. Niwakuta tu wako wanaongea hapo sebuleni na mimi nikajificha huko uani.
Kwa hiyo hujasikia chochote wameongea nini?
Wameongea. Sijasikia chochote.
Wewe dada yukoje ukoje?
Mzuri. Mzuri haswa. Lakini hajaongea, yani hamna kibaya ambacho kimeendelea. Walikuwa tu wanaongea. Sasa sijajua nini walikuwa wanaongea.
Subiri kwanza. Wewe ulishinda kunipigia hata simu? Ulishinda kunipigia simu baada ya kuona nini, kumuona huyo mtu ameingia hapa? Alafu mbona Abdul ananifanyia hivi?
Sasa mimi nikuombe lango. Wewe mimi nikwambia tu.
Mbona mimi Abdul ananifanyia hivi lakini?
Sasa mimi sijui.
Yeye siku amenichimba mimi mkwala. Hakuna. Kwa kumbe na maana yeye ndo.
Lakini angalia sister. Mimi naomba usinitaje basi. Haya mambo haya ndio unaweza kusikia mtu anaonekana mchonganisho wa mapenzi haya. Alafu ukajikuta unarudi kwetu kijijini bure.
Wale watu wote wa zamani wale nilikuwa nawajua wale.
Yeah.
Sioni hata mmoja. Eh?
Siku zimeenda Shaka.
Kweli siku zinaenda, hata familia zao sioni hata mtu, na watoto wenyewe wamekuwa kuwa, kwa hiyo huwezi kujua hata barabarani huwezi kujua huyu mtoto wa nani.
Maybe wengine ni marehemu na kitu kama hicho. Hmm?
Lakini mimi nimefurahi sana.
Mm. Okay.
Eh, kukuona?
Ila rafiki yangu umebadilika Shaka Zulu.
Eh?
You have changed.
Yeah, tunabadilika kutokana na hali ya kisasa.
Ah, no.
Na wewe inabidi ubadilike.
Hapa no way. No way.
Eh?
No. Nibadilika kwenye kitu gani?
Eh.
Niko okay. Eh? Unavaa mashati oversize. Unavaa suruali imekuzidi, unavaa viatu havina hata soli. No.
Ah, sasa utafanyaje? Ukiingia madukani unakuta hizi hizi. Utafanyaje?
You mean siwezi kupata nguo zangu hivi?
Hmm? Hizi unazipata wapi?
Siwezi kupata Pecos?
Unazipata wapi?
Siwezi kupata Boogaloo?
Is reason unazipata wapi mzee wangu?
Yeah, reason, yeah. Hamna.
Mimi nahisi hii uliilinda sana hii. Angalia.
Yeah, nilikuwa nje ya mji kwa miaka mingi sana, nikaa haitumiki. Lakini naenjoy rafiki yangu. Naenjoy sana.
Ah, I say unaenjoy eh?
Yeah.
Ulivyo tu unaenjoy.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini unajua kitu kimoja mzee, kutokana na hali ya kisasa tunaweza tukaenda sehemu tunaenda kuomba audience fulani hivi, alafu na hizi dress hizi huoni kama kidogo naleta matatizo kidogo, unaonekana tofauti, watakuwa hawakuelewi.
Inaonekana tofauti eh? Ah, to hell. Lakini kubadilika siwezi.
Yeah, karibu.
Okay, asante.
Karibu, karibu sana, karibu. Karibu kae.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Yeah. Mimi nimefurahi sana kunitembelea, kufika nyumbani. Karibu sana Irene. Hapa ndio home.
Asante.
Yeah, naishi na my brother. But mbaya my brother hujamkuta sasa hivi ametoka kidogo. Mtu wa business na nini. So niko mwenyewe ndio nakwambia karibu sana.
Nashukuru kupajua ni pazuri.
Yeah, kwetu pazuri. Sio Kinyamwezi, kuna Kinyamwezi lazima mambo yako yawe Kinyamwezi Nyamwezi.
Kwanza nilivyokutumia ile message DM, sikujua kabisa kama utanijibu.
Yaani kwanza, yaani Irene wewe, una bahati sana. Kwa sababu mimi wanavimba sana yani. Kwa sababu watu wengi wananicheki, wananisumbua, afu huwa nawakataa unajua. Lakini wewe umepata bahati nimeweza kukujibu SMS yako. Wewe ulivyoiandika, nikagundua kabisa wewe una nidhamu na heshima, pia nikazingatia kucheki, so Sio wa four yani. Nikakuona mwenyewe ni uko vizuri unajua. Nikaona acha tu chat kama hivyo.
Pia hata ile video yako ni nzuri, unajua nzuri. Yaani umejua kucheza mule, yani hivyo.
Yeah. Unajua mimi natumia simu kubwa. Simu yangu mimi imetoka Uingereza.
This is my dressing code. Huu ndio uhalisia wangu wa Yomba Yomba, mzee wa kale. Nataka kuonyesha watu tuliishi maisha gani. Eh?
Mzee wa Flamingo.
Yeah, hiyo Flamingo ilikuwa hatari, ilikuwa hatari. Walikuja pesa matrippers wakawa wanapiga na marehemu Marijani Rajabu pale. Ilikuwa yeah, it was nice, it was good.
Yeah.
Eh? Hapo leo mnasema kuna maisha.
Kwa hiyo siku hizi hauendi muziki?
Mziki gani huo unapiga vijana sasa hivi? Mziki haueleweki, mziki mtu anaimba haongei maneno na hamna maneno. Zamani unaimba mziki kutokana na tukio lilotokea. Jogoo aishia shamba hawiki mjini. Eh? Niruka ukuta. Sasa mtu huyu alifumaniwa huyu. Eh? Shine. Eh? Na yote alituletea rais wetu wa kwanza, alituambia tuwe free, tufanye mambo. Yeah.
Lakini alikuwa anataka mabadiliko pia.
Baadaye, sio sasa hivi.
Si baadaye yenyewe tangia enzi zile mpaka leo, si baadaye tayari mzee wangu. Yomba yomba.
Nikumbuka natamani kulia. Natamani kulia shaka sasa. Tuliishi maisha ya raha sana.
Itikadi zako zile zile. Hujabadilika kabisa kweli, wewe hujabadilika. Hivi vipi yule dada ulikuwa naye yule black beauty yule Dorote?
Oh, the beautiful girl. Yeah. Siku nyingi hapana tulia siku nyingi.
Bado uko naye?
Baada ya kuoa tu mke wangu Melissa nikaachana naye. Lakini najua alikuwa mwanamke mzuri sana.
Kumbe ulikuwa una future naye.
No. Unajua wanawake, unaangalia mwanamke mwingine anakuwa si wa kuoa.
Eh?
Yeah.
Sasa hivi ndio unajua.
Na mkwe wangu anaishi Uingereza, so amenitumia zawadi. Na ina quality nzuri sana. Kwa hata nikijipiga ma selfie nini, inakuwa video fulani hivi, inakuwa amazing. Unajua?
Naona umependeza mwenyewe.
Kupendeza kawaida yangu. Unaona hata hizi plate hizi. Plate fulani za Kinyamwezi sana. Ndio kuzipokea hivi juzi tu. Bibi yangu amenitumia plate. Unaweza kuamini yani my baby, my grandma. Naambia baby chukua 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 zawadi hizi. Ndio hizi plate unazoziona. Kwa niko vizuri. So mimi nakusihi tu yani usikae mbali na mimi. Afu kama umepata bahati kwa karibu na mimi Kinyamwezi, inabidi basi ujivunie sana ya nafasi.
Nashukuru. Ila sina muda sana wa kupoteza kwa sababu nataka nipitie pale saluni alafu nirudi nyumbani.
Mbona una haraka sana? Unaogopa nini?
Muda unajua uruhusu. Tutaonana siku nyingine, tutakaa, tutaongea mengi zaidi, tutajuana vizuri kiundani.
Pitia hata ghetto, uone my room, unajua una Mnyamwezi unapolala, unapopata usingizi, unajua unapovimba nini. Ili at least hata kama kesho na kesho kutwa ukija usiwe mgeni chumbani kwangu, sawa?
Nikija hiyo siku tutapitia huko, tutaingilia tena hapa.
Irene. Ila basi kuacha basi nikuescort, usikonde kwa sababu mwenyewe si unajua Mnyamwezi. Kwa naweza nikakupitia hata saluni hapo kupitisha, nikakupokea kiazagazaga nikakulipia kwa sababu unajua hela ndogo.
Kwanza nakupa pole sana ndugu yangu,
Asante sana.
lakini hebu nieleze ni masaibu gani yaliyokukuta?
Morgan, masaibu yanonikuta ni mazito sana. Ni makubwa sana. Kuwa leo mpaka leo Yomba niko hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Lakini hadithi ndefu sana. Ila kwa ufupi, chanzo cha yote haya ni mke wangu Melissa. Nilimfumania red handed.
Ha?
Yeah. Unajua Morgan jinsi nilikuwa nikimpenda Melissa.
Najua.
Alikuwa ndo kila kitu kwangu. Alichotamka ilikuwa kwangu ni amri. Nikamkuta red handed na mwanaume ambaye moja kwa moja alikuwa ni mpenzi wake.
Karibu sana Victoria.
Asante.
Unajua naishi peke yangu kabisa.
Kweli.
Yeah, naishi peke yangu miaka yote hii. Kwa hiyo lengo na mazumuni ni kwamba nataka mtu kuwa na mtu karibu. Kwa hiyo nataka tuwe pamoja, tuishi pamoja.
Sasa hivi kweli inawezekana mazingira haya kusafi na kila kitu,
Iwe peke yako, unaishi peke yako, kuna mtu?
Kwa nini hapana? Eh? Mama, kwa nini hapana?
Wewe sije nikapigwa. Sinajua
na nani tena? Eh? Mimi naomba tu Victoria unielewe.
Leo mama yangu kaja, kama hutaki kuniambia mimi basi mwambie hata yeye.
Huku tunao na nyanya pia zipo.
Nini?
Kwa ina maana sasa siku hizi anajua dress code ya mume wangu kuliko mimi.
Wewe una matatizo gani mbona ukuwa hivyo?
Kwa jina salama, salama na kuomba, salama na kuita mama.
Bado hamjapata huduma?
Bado amepita tu miezi.
Amesema. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa.